Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Yohana sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 11 na baadaye pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 17 hadi ya 27. Tuanze na habari za kitabu cha Injili ya Yohana. Yesu anajiandaa kuondoka duniani, akatumia muda wake katika hii sura 17 kufanya maombi kwa Baba yake juu ya kanisa ambalo analoliacha. Anasema Baba, saa imefika na mwanao atukuzwe, na kama vile ulivyonipatia mamlaka juu ya wote wenye mwili na ukanipatia uzima wa milele. Na akasema uzima wa milele ndio huu, hawa nao kuachia wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo maombi ya kwanza kabisa, ombi la kwanza kabisa ambalo Yesu analiomba kwa Baba yake ni ya kwanza, watu wote wamjue Mungu, uweza wake, huruma yake, upendo wake. Ndugu yangu, na hii ndio habari njema ambayo hadi katika katekisimu ya Kanisa Katoliki iliandika ikasema, tu duniani kwa kusudi gani? Tuko duniani ya kwanza kumjua Mwenyezi Mungu, ya pili kumpenda, ya tatu kumtumikia, na baadaye tufike mbinguni. Usipomjua Mungu, uweza wake aliokuwa nao na nguvu zake, kwamba yeye ndio aliyeumba dunia hii, akalisimika hilo anga tunaloliona, anatunyeshea mvua wale wema na wabaya, hadi nyakati ambazo tunapotenda dhambi yeye yupo pamoja na sisi. Usipomjua Mungu na uweza wake, ni ngumu sana katika swala zima la hatua zinazofuata kumpenda na kumtumikia. Na utamjuaje Mungu? Utamjua Mungu kupitia neno lake. Utamjua Mwenyezi Mungu kupitia uumbaji wake na maisha ya kawaida ambayo tuko nayo. Na leo hii kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto kubwa sana katika maisha yetu ni habari za kumjua Mungu kupitia neno lake. Ninavyoamka asubuhi, programu yangu ninavyoamka, Mungu leo wewe unataka nifanye kitu cha namna gani? Mungu leo wewe umenipatia hii siku nifanye kitu gani? Mungu umenipatia wiki hii nifanye kitu gani? Mwenyezi Mungu umenipatia mwezi huu nifanye kitu gani? Mwenyezi Mungu nijue mipango yako ambayo uko nayo juu yangu, nitaipata wapi? Ninasoma neno la Mwenyezi Mungu nijue mipango hiyo, au nikiamka tu ninachukua moja kwa moja simu, nani amenitumia message? Ninaamka sipati mwongozo wote wa neno la Mwenyezi Mungu. Sianze na Bwana hata kwa kupiga ishara msalaba, sianze na Bwana, nimekurupuka tu. Kwa hiyo kuto kumjua Mungu, utajikuta kwamba kila siku unahangaika katika safari ya maisha yako kujua chanzo cha matatizo ambayo uko nayo. Niende kwa mganga, niende kwa nabii huyu, niende kwa huyu. Unawajua madaktari wa kila aina ya magonjwa kuliko kuweza kumjua Mwenyezi Mungu. Unajua manabii, majina ya manabii na wachungaji ni mengi zaidi kuliko kujua majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tumevuruga hii kanuni ya kwanza ya kumjua Mwenyezi Mungu. Na sasa hivi Yesu anapoendelea kusali anasema kwamba Baba, anasema kwamba si waombei, amesema si waombei ulimwengu, bali ninawaombea hawa ulionipatia. Amesema ukanipatia mimi, na kwa neno lako wamelishika. Sasa wamejua kuwa yote ulionipa imetoka kwako, kwa kuwa maneno yangu ulionipa nimewapa wao. Kwa hiyo neno la Mwenyezi Mungu likikaa ndani ya mioyo yetu kwa wingi, amesema yeye atatenda. Analiangalia neno lake, ndani mwangu kuna kitu gani? Kama hakuna neno la Mwenyezi Mungu ni ngumu sana, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ni sala ya Yesu anavyokuwa anamwambia baba yake. Na Mwenyezi Mungu kila siku anaangalia, je, neno lake liko ndani mwetu? Anakuta zimejaa tu message na nyimbo za ajabu ajabu, neno la Mwenyezi Mungu halipo, yamejaa tu manunguniko. Mungu hawezi kujibu. Anasema Yesu, ninawaombea hawa, siombee ulimwengu, bali ninawaombea hawa ulionipatia, ili hao ambao ulionipatia wawe ni wangu, Kwa maana walikuwa wako, sasa umenipatia mimi. Ninakuombea siku ya leo katika habari ya kuweza kumjua Mwenyezi Mungu na neno lake, ulisome neno la Mwenyezi Mungu, usihangaike. Yesu ambaye ni mwombezi wetu yuko mbinguni, alishatuombea akatupatia mwongozo ili tuweze kuishi kwake. Tunapaswa kutembea namna gani? Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.